أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العلي العظيم. Na yoyote mwenye kutaka dini sio kuwa Uislamu, hilo halitokubaliwa kwake, na yeye siku ya Kiyama atakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Alislamu dinun alamiyun, Alislamu dinul alam, inna ad-dina inda Allahi alislam. Uislamu ni dini ya dunia. Uislamu ni dini ya dunia. Na kabla ya kuelezea ya kwamba Uislamu ni dini ya dunia, napenda niseme ya kwamba unwani yetu hii itazungumzwa katika nukta 10 za haraka haraka. Nukta ya kwanza, tutathibitisha ya kwamba Uislamu ni dini ya rahma, dinu rahma, ni dini ya huruma. Pili, kuonyesha ya kwamba dini ya Uislamu ni dini ya dunia. Nukta ya pili, Uislamu ni dini inayopiga vita ubaguzi. Nukta ya tatu, Uislamu ni dini pekee ambaye haimlazimishi mtu yoyote kuwa Muislamu. Nne, wadhifa wa Waislamu na dini ya Uislamu ni at-tablighu wad-da'wa faqat. Uislamu na Waislamu wanavyotakikana katika Uislamu ni kufikisha tu. Nukta ya tano inayoufanya Uislamu ni dini ya dunia na dunia inauhitajia Uislamu ni at-tasamuh, ni kuvumiliana kunakofunzwa katika Uislamu. Nukta ya sita ni al-i'tirafu bil akhar. Dini ya Uislamu ni dini inayomkubali mwingine, ni dini inayokiri uwepo wa mwingine. Saba, ni muamala khasa ma ahli alkitab. Nukta ya saba kuonyesha ya kwamba Uislamu ni dini ya dunia ni muamala na mahusiano maalum yanayozungumzwa ndani ya Qur'ani na Sunna ya maasumin, muamala special wa dini ya Uislamu na Waislamu kwa Mayahudi na Wakristo na ahlul kitabu kwa ujumla. Nukta ya nane ni qimatul insani fil Islam, thamani ya mwanadamu katika Uislamu. Nukta ya tisa ni assalamu liljamia. Dini ya Uislamu moja ya mafunzo yake ni kulingania amani kwa watu wote. Na nukta ya mwisho na ya 10, Uislamu unalingania almahabba, maelewano. Nukta hizi zinaufanya Uislamu na dini ya Uislamu iwe ni dini ya dunia, ni dinun alamiyun. Bali nukta hizi zinaufanya Uislamu kwamba ndiyo dini pekee leo hii inayohitajika kwa walimwengu kwenye kuwanusuru na mambo na matatizo mengi waliokuwa nayo. Na ndiyo utagundua ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno yake yote ni kweli pale aliposema inna dina inda Allahi alislam, dini sahihi inayoweza kuufanya dunia, inayoweza kuibadilisha dunia ikawa mahala panapokalika ni dini ya Uislamu. Na ndiyo maana Mungu akasema tena, waman yabtaghi ghaira alislami dina, yoyote atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa Uislamu, fahuwa fil akhirati min alkhasirin, yeye akhira atapata hasara. Alislam fi hadha alasr wa fi hadha alzaman wa fi hadha alwaqt, dini ya Uislamu katika zama hizi na katika wakati huu ni dini inayohitajika mno kwa walimwengu, kwa sababu naomba tusome Anbiya 107. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wa Waislamu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatuja kutuma wewe ila tumekutuma ukawafunze watu duniani wawe wana tabia ya kuhurumiana. Arrahma, kuhurumiana. Sayyiduna Muhammad sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad, moja ya sababu yake ya kutumwa, wama arsalnaka, hatuja kutuma na lolote, ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekufunza, tumekutuma ukawafundishe watu wote duniani namna ya kupendana, namna ya kuhurumiana, namna ya kusikilizana, namna ya kukaa vizuri, rahmatan lilalamin. Naamini ya kwamba dunia ya leo inamuhitajia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu ya huruma aliyoifunza leo hii tunaihitajia. Huruma ile iliyomfanya Mtume ahakikishe ya kwamba watu wanaomzunguka wote wako huru, si watumwa. Akatoa pesa nyingi kwa kuwanunua watumwa kama vile akina Bilal ibn Rabah, akina Salmanul Farisi, na wengineo, kuhakikisha kwamba wanakuwa wako huru, lakini yote ni kuonyesha ile rahma aliyokuwa nayo. Akikaa na maskini na watu wasiojiweza, na akihakikisha kwamba ananyanyua hali za watu kutoka kwenye umaskini na ufukara kuwa na hali nzuri. Yote ni kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo dunia leo hii inaihitajia dini ya Uislamu kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ali amekuja kuwafunza walimwengu huruma. Amekuja kuwafunza walimwengu kusikilizana, kuelewana na watu kukaa mahala pamoja. Jambo la pili linaloufanya Uislamu leo hii unahitajika, lakini napenda nitaje kisa hiki kizuri kilichotokea miaka michache tu, moja katika nchi za Ulaya. Alikuwepo mama mmoja ambaye si Muislamu, akamchukua mwanawe akampeleka kwa imamu wa msikiti. Alipofika akamwambia imamu, naomba mwanangu awe Muislamu. Mtoto akaulizwa na imamu wa msikiti, je, ni wewe mwenyewe unapenda kuwa Muislamu? Mtoto anasema la, mimi sipendi kuwa Muislamu, mama ndio ananilazimisha niwe Muislamu. Imamu akamuuliza mama, mama wewe ni Muislamu? Sasa mimi sio Muislamu. Sasa kilichokuvutia kwamba lazima mwanao aje msikitini leo asilimu awe Muislamu ni kitu gani? Anasema pale nyumbani ninapokaa gorofa kadhaa kabla ya kufika kwangu, pale pana wahamiaji Waislamu wanaotokea nchi za Kiarabu. Kuna mama mtu mzima pale kama mimi na ana kijana yake kama kijana wangu, lakini kijana wake anaporudi kazini anamuosha miguu yule mama, anamchana nywele, anamvisha nguo nzuri. Halafu yeye anasema yule mama hata akiwa mtu mzima akizeeka hatompeleka kwenye nyumba za kuwalelea wazee, atamlea yeye mwenyewe mpaka afe. Kwa hiyo nimemleta mwanangu awe Muislamu ili na mimi anilee siku nikiwa mtu mzima, asije akanipeleka kwenye nyumba za kulea wazee. Naomba salawatu. Alislamu dinu rahma. Kwa hivyo dunia leo inauhitajia Uislamu kwa sababu ya huruma iliyopo ndani ya Uislamu. Wazee wasije wakapelekwa katika sehemu za kulea watu waliochanganyikiwa, kwa sababu watoto wako bizi, hawana muda masaa 24. Maulaya Sadiq, kisa hiki kinanikumbusha zama za nyuma. Maulaya Sadiq Al-Musaddaq Sayyidi Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq alikuwa akitoa darasa barazani, mjukuu wa mtume huyu, mwalimu wa maimamu wa madhehebu zote unazosikia duniani, mwalimu na babu wa ilmu wa al-Imamu Shafi'i, mwalimu na babu wa ilmu wa al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik. Huyo ndiyo mwalimu wao Sayyiduna Jaafar. Alikuwa akitoa darasa barazani. Kulikuwa na mtoto wa Kikristo. Mtoto huyu alikuwa anapita pale na alikuwa na mama mtu mzima. Sasa akapendezwa na darasa za al-Imamu Sadiq alayhi salam. Akawa kijana wa Kikristo yule anapotoka nyumbani, anapotumwa anachelewa, anakaa kwenye jalsa ya al-Imamu Sadiq, anamsikiliza mjukuu wa mtume huyu. Kijana huyu baada ya muda muamala wake nyumbani ukabadilika na mama yake. Akawa anampenda mama yake, anamshughulikia mama yake, anamuosha miguu, anamsafisha nguo, anamchana nywele. Mama akamuuliza kijana wake, mwanangu, imekuwaje kuwaje? Mbona ulikuwa hutaamaliani na mimi muamala huu? Mbona leo umebadilika? Mama anamuuliza mwanawe. Mwanawe anasemaje?
Anamwambia mama, mimi nikitoka kule kuna mtu mjukuu wa mtume wa Waislamu anaitwa Muhammad, anaitwa Jaafar, huwa anatoa darasa. Kwa hiyo mimi ninahudhuria darasa zake, mafunzo yake ndiyo yamenibadilisha kuwa na mapenzi haya niliyokuwa nayo kwa mama. Mama akamwambia mwanawe, huyo si mjukuu wa Mtume Muhammad, huyo ndiyo Mtume Muhammad mwenyewe. Nenda mwanangu ukamsikilize na ufuate dini yake.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Alislamu dinu rahma, Uislamu ni dini ya huruma. Dunia leo inauhitajia Uislamu na inahitajia dini ya Uislamu ili huruma hii iweze kurudi katika jamii. Nukta ya pili, Uislamu ni dini ya dunia. Waislamu leo duniani wanauhitajia Uislamu, dunia inauhitajia Uislamu. Lakini kwa nini? Nimesema nukta ya pili ni mahwil unsuriya. La ilaha illa Allah. Naomba tuisome Suratul Hujurati aya 13. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Huu ndio mlingano wa Qur'an. Huu ndio mwelekeo wa dini ya Uislamu, unavyotaka dunia iwe na inavyoisemesha dunia. Nyinyi walimwengu nyote tumewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, tukawafanyeni ni makabila tofauti, ni mataifa tofauti, ni jamii tofauti. Falsafa yake ni nini? Nini falsafa yake? Kuwepo Mnyamwezi, kuwepo Mzaramu, kuna falsafa gani? Litaarafu, ili muweze kujuana, huyu ni Mnyamwezi, huyu ni Mzaramu. Ni hilo tu, si kwamba Mnyamwezi ni bora kuliko Mzaramu wala Mzaramu ni bora kuliko Mnyamwezi, la, ili muweze kujuana. Shuuban wa qabaila. Hawa ni wa Afrika, masha Allah, wa Afrika tunajuana kwa rangi yetu, kwa ngozi yetu, kwa busu zetu, kwa mantiki zetu, kwa huruma yetu, kwa mahaba yetu tuliyokuwa nayo kwa wasiokuwa sisi. Shuuban. Kwa hiyo wa Afrika tunajuana. Kule nako Mungu akafanya, huku kuna Wachina. Nilitaarafu, si kwamba Wachina ni bora kuliko Waafrika, la. Si kwamba Wachina ni bora kuliko Warusi, la. Litaarafu inna akramakum inda Allahi. Sitaki leo nizungumze ubaguzi uliopo duniani, sitaki nizungumze. Sitaki leo nizungumze ubaguzi unaofanywa na nchi zinazoitwa nchi za demokrasia duniani. Sitaki niuzungumze. Sitaki nizungumze ubaguzi kwenye nchi ambazo ndiyo zinahesabiwa ni vioo vya demokrasi na kwamba sisi tuige demokrasi kutoka kwao. Sitaki nizungumze ubaguzi waliokuwa nao. Sasa nawaambieni, kinachoweza kuondoa ubaguzi duniani ni barua, ni risala, ni ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dunia ya leo inauhitajia Uislamu. Kwa nini? Ni dini pekee ambayo haimlazimishi mtu kuingia katika Uislamu. Hatuna sisi katiba na taratibu inayoeleza kwamba lazima mtu awe Muislamu, hatuna. Naomba tusome kwa pamoja Bakara 256. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Hii ndiyo kaida na msingi wa Uislamu. La ikraha fi din, Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika Uislamu. Wajibu wetu, wadhifa wetu, na ulikuwa ndio wadhifa wa Mtume, ni kuwawekea watu, kuwaeleza watu Uislamu, dini ya huruma, dini ya maelewano, dini ya mahaba, dini inayompenda kila mtu. Na kwa sababu hiyo watu wakaingia katika Uislamu afwaja. Wa raaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, watu wakaingia si kwa sababu ya upanga, si kwa sababu ya kulazimishwa, la. Mwenyewe Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia Makka katika kuifungua na Makka kuwa nchi ya Kiislamu, Waarabu wakadhania Muhammad atawaua watu wa Makka, atawapiga watu wa Makka, kwa sababu walimfukuza, hawakumruhusu hata kurudi kuja kufanya umra. Na kwa sababu ya Uarabu na visasi, Waarabu wakasema leo tumekwisha hapa Maka, tunauawa tu. Mtume akaingia Maka kwa usalama salimini kabisa, basi na kumwaga damu, mambo yakawa shwari kabisa. Masanamu yaliyokuwepo juu ya Alkaaba yote akayaangusha chini. Alipomaliza akawa amekaa na waangalia Waarabu wafanye nini. Ha? Waarabu katika mazingira magumu hapo, sikwambini hali gani. Muhammad yupo na jeshi lake, anawaangalia hivi, anamwambia sijui utatufanyaje bwana, lakini wewe ndugu yetu bwana, na wewe ni mtu wa Maka bwana, sasa utatufanyaje? Na jeshi lipo hapo, na Ali ibn Abi Talib yuko kando hapo, amekushaangusha masanamu yote kwenye Alkaaba. Na Ali alivyokuwa jasiri, alitaka yeye mtume ndio apande kwenye mabega yake. Ya Ali, aina quwwatuka min Muhammad ibn Abdullah, aina shajaatuka min shajaati Muhammad ibn Abdullah. Ali, wapi na wapi uwezi mtume ya Ali nguvu zake bwana. Ali, uko wapi ushujaa wako wewe, uwezi Muhammad ibn Abdullah. Amirul Mu'minin Ali anamwambia mtume, njoo upande wewe ili uteremshe masanamu. Sayyiduna Muhammadun alipoweka miguu yake miwili, Ali ibn Abi Talib hakutahammal na wala hakuweza kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Muhammad akamwambia, njoo wewe Ali ukanyage kwenye mabega haya. Bi abi wa ummi, miguu kadam, miguu ya Ali kakanyaga kwenye beba la Sayyiduna al-Mustafa, mbora wa viumbe Mungu hajaumba kama yeye. Ali anasema nikakanyaga kwenye mabega ya Mtume, nimekanyaga kwa mguu, sio kwa mkono. Akakanyaga, anasema lau ningetaka kuikamata nyota ya Thuraya ningeweza kuikamata. Madha anta fa'ilun bina, ehe, utatufanyaje? Tayari umeshaingia hapa, una jeshi kubwa kama hili. Wewe ni mtoto wa ndugu yetu, umekuwa na sisi. Mtume akawaangalia akawaambiaje? Man dakhala dara Abi Sufyani fahuwa amin, yoyote mwenye kuingia nyumbani kwa Abu Sufyan. La ilaha illa Allah. Hivi mnamjua Abu Sufyan? Abu Sufyan, vita vyote alivyoviendesha Mtume, yeye alikuwa ndiyo kiongozi wa vita. Na siku ya Badri, wakati Mtume anawaambia maswahaba semeni Allahu Akbar, Abu Sufyan anawaambia Warabu, a'li Hubal, a'li Hubal, nyanyueni sanamu la Hubal. Leo Mtume anamwambia la, Mtume anawaambia maswahaba, mwenye kuingia nyumba ya Abu Sufyan fahuwa amin, yani mwenye kuingia nyumba ya adui aliyenipiga vita yuko katika salama leo. Alyauma yaumul marhama, leo ni siku ya huruma tu na kusameheana, sio siku ya kulazimishana kuingia katika dini. Mtume akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote mmesamehewa. Naomba salawatu. La ikraha Fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Huu ndio msingi wa Uislamu. Dunia leo inahitajia Uislamu. Dunia leo inautaka Uislamu kwa sababu ndiyo dini pekee ambayo mafuhumu yake na maelekezo yake yakiwekwa wazi, watu hawatoukimbia Uislamu. Nukta yetu ya nne, wadhifatuna tablighi faqat. Sisi kazi yetu ni nini? Kwa ibara nyingine nzuri, Uislamu kitu tunachoambiwa tufanye ni tuwaeleze watu Uislamu basi. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Wadhifa wako na wajibu wako ni kuwaeleza watu tu, sio kazi yako kuwalazimisha watu na kufanya kampeni kwamba wakufuate. Waeleze watu. Aalimu nnasa mahasina kalamina, wafundisheni watu mazuri ya Uislamu, mazuri ya Ahlul Bait, mazuri ya Mtume, na yote yao ni mazuri. Kwa nini? Kwa sababu lau watu lau arifu mahasina kalamina latabauna, watu wangetambua vizuri maneno yetu wangetufuata. Wadhifa wetu ni kubainisha, ni kueleza, si kuwalazimisha watu, si kutumia vishawishi vya kuwanunua watu. Si wadhifa wetu huo. Waelezeni watu tu. Billahi alaikum bi abi wa ummi, nani ataelezwa uadilifu wa Ali katika utawala wake alafu hasimpende Ali? Nani? Nani ataelezwa uadilifu wa Ali alivyokuwa akikaa na viongozi, akikaa na mawaziri, akikaa na wawakilishi na akikaa na watu wa kawaida? Nani atauchukia utawala wa Ali? Nani? Na kwa munasaba huu kwa kweli napenda nitoe hongera kwa watumishi wa Al-Imamu Sadiq miaka mitatu miwili iliyopita waliposimama na kuwagaia wabunge la katiba, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitabu cha Nahjul Balagha, kopi zisizopungua 620. Na napenda kuwapa hongera kwa hilo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Lakini hongera hii kwa nini naitoa leo? Naitoa leo kwa sababu juzi juzi nilikuwa katika msafara nikisafiri, nikakutana na mmoja katika wabunge ambaye aligawiwa kitabu cha Nahjul Balagha. Aliponiona akanifuata kuja kunisalimia, akanishukuru kwa kiasi kikubwa mno. Shekhe, tunakushukuru sana kwa kitabu kile cha Nahjul Balagha ulichotugaia siku ile bungeni. Kwa kweli kimetubadilisha, na mpaka hivi sasa mimi nimeazima hichi kitabu zaidi ya wabunge wawili. Shekhe, ninaomba kama kuna kopi nyingine utuletee sisi viongozi utugawie. Huyu ni mmoja katika wabunge siku chache zilizopita nilipokutana naye katika misafara yetu hii. Kwa nini amevutiwa? Anasema nimeona maneno sijawahi kuyasikia. Namwambia yale uliyoyaona, huyo ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dunia leo inahitajia Uislamu huu, watu wapelekewe wamsome Ali ni nani, vipi alikaa na wasiokuwa Waislamu, vipi alikaa na watu tofauti. Dunia inahitajia Uislamu. Tusome aya hii Ali Imran 20. Mwenyezi Mungu anasema, angalia maneno mazito haya: fa in hajuka Faqul aslamtu wajhiya lillah waman ittaba'ani wa qul lilladhina utul kitaba wal ummiyina aaslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka albalagh wallahu basirun bil ibad. Fa in hajjuka, kama watakujadili wewe, basi waambie mimi nimemfuata Mwenyezi Mungu, nimemuelekea Mwenyezi Mungu, na yoyote ambaye atanifuata mimi. Kama watakujadili wewe una dini gani, wewe unamfuata nani, waambie mimi namfuata Mungu mmoja, na wale niliokuwa nao vile vile wanamfuata Mungu mmoja. Alafu waambie ahlul kitab, waambie ahlul kitab, waambie ummiyin, watu wa kawaida, je, nyinyi mko tayari? Kama wako tayari kufuata basi wameongoka, lakini kama watakataa kukufuata, fa innama alaika albalagh, wadhifa wako ni kufikisha tu, si kulazimisha watu. Hii ndiyo message ya Uislamu na huu ndio ujumbe wa Uislamu. Nukta yetu ya tano ni nukta ya atasamuh, kuvumiliana. Dunia leo inahitajia kuvumiliana, na siasa ya kuvumiliana, siasa hii hatutoweza kuipata isipokuwa ndani ya Uislamu. Naomba mkaisome Qur'ani vizuri, naomba mkaisome tarikhi na historia ya Mtume vizuri, naomba mkamsome Mtume katika ardhi ya Makka, vipi aliishi kwa kuvumiliana na watu tofauti. Nendeni mkamsome Mtume akiwa katika mji wa Madina, vipi alivumiliana na watu kisawasawa. Dini ya Uislamu inahitajika leo kwa sababu ya watu kuvumiliana. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu, angalia maneno mazito haya, Mumtahina aya ya 8. La yanhakumullah, Mungu nyinyi Waislamu hawakatazeni kukaa vizuri na wale watu ambao hawawapigeni vita, hawana ugomvi na nyinyi. Kaeni nao vizuri katika dini ya Uislamu, pendeneni nao, ishini nao vizuri, wafanyeni wawe majirani wema, kwa sababu hawana vita na nyinyi, hawana matatizo na nyinyi. Nyinyi mna ruhusa ya kuwatendea wema. Angalia maneno ya Mungu haya, antabarruhum, kuwatendea wema, kuwafanyia vizuri majirani zenu mliokuwa nao. Na Mungu hajatuambia jirani huyu mwema, jirani huyu mwema, kumfanyia wema wa aina gani. Ni kwamba ni jema lolote, maelewano mazuri, kusikilizana, kusaidiana. Jirani yako ametokewa ni msiba, uko naye pamoja. Ametokewa ni furaha, uko naye pamoja, pasi na kubagua dini yake, ni Muislamu, ni Mkristo, ni Yahudi, ni pagani. Sio wajibu wako huo, kwa sababu lam yuqatilukum fi din, hawajapigana na nyinyi, hawana vita na nyinyi. Watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu, kukaa nao vizuri, kwa sababu ni sifa ya Mungu kukaa vizuri na watu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mungu anawapenda watu wanaokaa vizuri na watu. Mungu anawapenda watu wanaoheshimiana na watu. Mungu anawapenda watu wanaocheka vizuri na watu. Huu ndio Uislamu. Je, dunia haya leo inayahitajia haya yahitaji? Taban, dunia inayahitajia haya. Lakini jingine vile vile la mwisho kulingana na muda ni niliseme hili, al-i'tirafu bil akhar, kumkiri mwingine, kumkubali mwingine. Lazima tuwe na mantiki hii ya Kiislamu Kwamba Uislamu ulikuwa na sira na taratibu ya kumkiri mwingine, ya kumkubali mwingine kwamba yupo, sio ni wewe tu, yuko na mwingine. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa ale, na ndivyo Ahlul Baiti katika tarikhi walivyoishi hivyo. Walikuwa wakikiri uwepo wa mwingine ambaye anatofautiana na wao. Lakum dinukum waliya din. Kwani Mtume alikuwa hajui ya kwamba dini yake ndiyo sahihi na dini ya akina Abu Sufiani ni batili? Alikuwa anajua, lakini anasemaje? Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Nyinyi mna uhuru wa kuabudu hayo mnayoyataka, lakini na mimi msiniingilie, vile vile nina uhuru wa kuabudu kwa haya ninayoyataka. Wa inna au iyyakum la ala huda au fi dalalin mubin. Ima mimi, sisi tuko katika haki au nyinyi mko katika haki. Pamoja na kwamba Mtume anajua kwamba wao hawako katika haki hata siku moja. Al-i'tirafu bil akhar, kumkiri mwingine. Muamala khasa. Haya ni maajabu ya Qur'an. Muda hauniruhusu kusherehesha sehemu hii. Muamala khasa. Ukijaribu kuisoma Qur'an, imetoa mawasiliano na mahusiano na kukaa vizuri na watu wanaoitwa ahlul kitab. Kwa ibara nyingine, Mayahudi wa Kristo. Qur'ani na Uislamu umetoa maelekezo hasa ya muamala special kukaa na watu hao, na Qur'ani ikawaita ni ahlul kitab, kwamba ni watu waliopewa kitabu. Na Qur'ani si hivyo tu, ikamsifu Isa alayhi salam. Isome Qur'ani, imejaa kumsifu Isa au Yesu Kristo. Isome Qur'ani, imejaa kumsifu Maryam. Na Najashi, kiongozi wa Habasha ambaye ni Mkristo na ni hijra ya kwanza ya Waislamu waliohamia kule Ethiopia, Jaafar alipomsomea Qur'an akamsomea habari ya uzawa wa Isa alayhi salam, mfalme huyu alitokwa na machozi na akalia, na akawakaribisha Waislamu, akawaambia ishini katika Afrika, hakuna mtu yoyote ambaye atawatoa hapa. Naomba salawatu. Kwa hiyo anayedhania ya kwamba Waislamu wako mbali na Wakristo na ni maadui zao, huyu hautambui Uislamu wala hamtambui Mtume Muhammad na wala hajaisoma sira ya Uislamu. Lakini vile vile Uislamu leo unahitajika kwa sababu ya qimatul insan, walaqad karramna bani Adam. Dini ya Uislamu. Sitaki niingie leo dunia inamwangalia vipi maskini. Sitaki nizungumze masafa yaliyokuwepo kati ya umaskini na utajiri. Sitaki nizungumze leo wanaoimiliki dunia na utajiri wote uko mikononi mwao. Sitaki nizungumze hao ambao hawana habari na mwanadamu, wako tayari watu wote wawaue, lakini wao wabakie. Uislamu unahitajika ili kubakia sisi salama salimini, kwa sababu Uislamu unamheshimu mtu, mwanadamu ana thamani katika Uislamu. Walaqad karramna bani Adam. Mwisho ni nukta ya amani na mapenzi na maelewano na kukaa vizuri. Haya ni mambo ambayo dini ya Uislamu imeyapa kipaumbele, mpaka Uislamu wenyewe ukaitwa ni dinul Islam, yani dini ya amani, na mpaka ikawa kupendana. Al-Imamu Sadiq anasemaje? Anasema dini si chochote, dini ni watu kupendana. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnampenda Mungu mnampenda. Kwanza kupenda. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawadda, nachotaka mnilipe ni kuwapenda, kupenda. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعترته الطيبين الطاهرين مع الصلوات.